Na nimesimama sasa. Maana naona nikikaa kule mbali unaniona kama vile nanga nanga. Nimesimama sasa, sasa iwe sawa.
Bonyoko manyema. Yaani mama Mwita unasimama kabisa, yani unajiandaa kwa lolote. Kwa unataka tushenyentane mura. Naona sasa umeanza kujaa kichwa. Umeanza kujaa kichwa mama Mwita.
Tata Mirembe mura. Yaani mimi nataka leo. Ulisema kama tusijui utanishenyenta sijui nini. Nimekaa pale unanichukulia nare nare. Sasa nataka leo iwe siku hii tushenyentane mura. Unanichukulia maandazi ni siku mwingi mura.
Reke menge mama Mwita, utie fyenge mkono. Nikirusha moja nikikushenyenta mama Mwita uamki. Sitaki shida sasa hivi, sina hela kuandaa mazishi. Naomba ukalishe pale komwe lako.
Yaani kinavyoongea na para lake utafikiri kinaniweza mura. Mwanaume haongei sana. Ungekuwa na uwezo ungekuwa tayari usharusha.
Mama Mwita usinipande kichwani. Usisubutu kutaja kipara mama Mwita. Hichi kipara usikiona hivi kina cheo.
Cheo cha fyenyeke. Kama isingekuwa kujipendekeza kwa hawa kubwa zako, ungefika hapa. Yeti cheo kipara kama uwanja wa ndege mura.
Mama Mwita, Mama Mwita nakuita mara tatu mura. Mara ya nne mama Mwita nikikuita, nitakavyokushenyenta mama Mwita utarudi kwenu huko vipande vipande.
Yaani kuna mijitu imerukwa na akili mura. Unaniita niko hapa hapa. Sasa jana ningekuwa mbali ingekuwaje? Hapo ndo najua kabisa ulionyoa nywele umenyoa na akili mura.
Chunga mdomo wako. Mama Mwita umechokoza vita ya Gaza. Mama Mwita umechokoza vita ya tatu ya dunia mama Mwita. Sasa leo mama Mwita, pata chimbika mama Mwita.
Yaani ya mimi sikubali. Yaani uwezekani yaani leo ndo utaniweza.
Mama Mwita ananing'ata. Mama Mwita ananing'ata. Yeah, mama Mwita.
Unanichukulia nare nare. Yaani una bahati umeweza kuponyoka. La sivyo ungenikoma mura.
Aya sasa mwana kulitafuta mwana kulipata. Unaona sasa ndugu yangu alivyokukuta mwanzoni mimi nilikwambia kabisa yule mzee wako atakuletea matatizo. Aya ona sasa umekusokomeka ndani humu. Hasa unaweza ukaniambia una uhakika kutoka kweli humu? Ya nini sasa paka yanakukuta unaingia humu wakati kwa ni jambo la kusovu tu.
Sasa wewe Kimwaga, umekuja kunisimanga, umekuja kuniona, umekuja kunitia moyo ama nini? Mbona sikuelewi sasa? Yaani unafika tu na masimango juu. Oh, sijui hivi na hivi. Maana yake nini sasa?
Yaani mi vyote vyote kukusimanga, kukusimangula, kukufanyeje? Kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nilikushauri lakini ukapuuza ulivyokuwa na akili zako ndogo, ukapuuza. Hasa ona alivyokutokea. Yaani mimi na yote yote na kusimanga na kusema na kusimangula na hivyo vyote.
Mimi najuaga hapa sinaga rafiki. Yaani baadaye ungekalisha huko milonjo yako, unakuja uniletea hapa sura yako na ulivyo mweusi kama kichuguu. Sasa baadaye uje hapa uniambie mambo ya msingi, unishauri nini, unafika unaanza kunisimanga. Maana yake nini sasa?
Mambo ya msingi wapi wewe? Kichwa kama kibuyu cha mganga aliyestaafu kazi. Ni mara ngapi nilikuwa nakwambia lakini usikii? Unategemea sasa hapa nifanyeje? Mimi nimekuja kukusimanga na kukwambia ukweli kwa sababu mwanzoni tuliongea kabisa, uliniita ukanipeleka sehemu tukaongea nikakushauri, lakini badala yake ukapuuza ulivyo na mkosefu wa akili. Haya sasa ona kilichokutokea sasa hapa.
Yaani Kimwaga, ni mara mia ungeenda ukatafuta kazi ya kufanya, au sasa hivi ungekuwa unajichubua hiyo rangi yako ungekuwa angalau mweupe kuliko kukaa hapa unaniletea giza na hiyo rangi yako unakuja kunisema sema hapa. Kimwaga, kama uwezi ni bora tu ungekaa huko huko.
Haya kazi sina, ndo nimekuja hapa kukusimanga, maana nimekaa huko ni maana nimekaa kaa kizembe. Nikaona nije mtu akumchangamsha kidogo kwa maneno, ndo nimekuja hapa kituoni kuja kukusimanga sasa. Ningekuwa na kazi na maana nisingekuja hapa, kumbe jibu unalo sasa.
Aha. Haya, ongea peke yako sasa. Tuone kama utaweza kukaa hapa bila kuongea na mtu. Wewe si mdomo unakuwasha.
Haya, tusiumize kichwa bure hapa, maana najua utanitoa mishipa bure kwa kuongea hapa. Haya, mpango madhubuti wewe kutoka humu ndani ni upi sasa? Kwa sababu nashindwa kuelewa, mmekamatwa nyinyi afu muhusika nasikia hayupo au muhusika naye alikamatwa?
Kumbe mambo ya msingi unayajua. Ulikalia kulopoka lopoka tu utafikiri umenunua mswaki mpya.
Sasa mswaki mpya ndio jibu la swali nililokuuliza au na wewe akili ishakuruka sasa kukaa humu na akili imekuruka?
Haya, muhusika yeye hayupo. Nadhani muhusika angewepo sisi tusitunge kuwepo humu ndani. Kwa na wewe unajiongeza sasa na miwani yako hiyo. Unadhalilishwa wavaa miwani, wanaovaa miwani huwa wana akili na wanajiongeza. Kwa hiyo muhusika hayupo, si ndo tupo humu.
Hasa hapo mimi nachanganyikiwa. Hasa kama nyinyi mpo humu ndani na muhusika huko nje, maana yake
Wewe Cheusi.
Dakika zimebaki 2.
Zimebaki dakika 2. Umemsikia afande huko?
Sasa ni wewe kukosa kwako akili. Baadaye uje tuongee mambo ya msingi, umeanza kunisimanga sasa. Utafikiri ki station ya redio ya taarabu. Baadaye uongee mambo ya msingi, kilichokuleta unaanza kunisimanga. Ndio maana yake sasa, unaona kilichotokea. Yaani kama hivyo nilivyosema, mimi ni mteja basi. Yanatoka wapi? Haya yanatoka hapa hapa kwa mfalme mimi sasa ambaye ni mteja. Si unanielewa kijana? Basi sawa mzee, nimekuelewa. Kwa hiyo ulikuwa unataka sasa sisi tufanye nini hapo? Kweli akili ni nywele na za kwake fupi. Sasa unaniuliza mimi wewe uchakufanya ni nini? Mimi ndo nimekuja hapa, nyinyi ndo mtokee mfanye lolote. Unaniuliza tena mimi? Mimi ndo bosi hapa. Sawa mzee, umesema kwamba umesingiziwa kwamba umemtapeli yule kijana. Sasa nilikuwa nataka nijue sasa lengo lako wewe la kuja hapa. Yaani unataka sasa sisi tufanye nini? Kwa sababu wewe umesema umesingiziwa na polisi wanakutafuta. Sasa sisi ulitaka tufanye nini kwenye hiyo kesi yako ambayo unasema wewe umesingiziwa? Unaniuliza tena mfanye nini tena? Unarudia utumbe ule ule. Haya, mniibe sasa mnipeleke Marekani. Wewe mzee utaniumiza kichwa. Kwa maana hiyo hapo ulipo wewe ni mtuhumiwa, si ndio? Kwa hiyo sasa unataka sisi tukutetee wewe ingiwapo polisi bado hawajapata maelezo yako wewe pamoja na maelezo yule mwingine, sisi tukajua sasa tuko upande wa kwako wewe, tukutetee vipi? Maana hapa sijaelewa kwamba umekuja hapa ni unatafutwa na polisi. Kwa hiyo ni mtuhumiwa. Wewe kijana, usinipachike majina ya ovyo mimi, sawa? Mimi sio mtuhumiwa, sawa? Hayo majina yenu sijui mtuhumiwa nini? Hapana, mimi ni mzee Side. Si unanielewa kijana? Mimi sio hiyo mtuhumiwa, sijui mtukumiwa, sijui mnajua mwenyewe. Mzee, sasa iko hivi. Mimi nimekuelewa kwamba unataka tukutetee kwamba wewe umefanyaje, umesingiziwa. Sasa hapo cha msingi mzee, inatakiwa kwanza uende polisi kajisalimishe kwanza, ili uende kule, sisi sasa tuje kule kuanzisha kesi tukiwa kule. Ina maana tutachukua maelezo yako wewe pamoja, tuchukue na kibali kwa polisi, alafu baada ya hapo sasa ndo tuanze rasmi kukutetea kesi yako ikiwa imefika mahakamani. Kumbe hapa nimekuja kwa matahila sasa. Mzee sijakuelewa. Umesema? Usiniite mzee, mimi sio mzee, sema mfalme. Sawa, mteja si mfalme. Na pesa zangu mimi. Sijaja kuuza sura hapa, kukakaa na miwani kama wewe. Hivi mzee, hivi unatambua kilichokuleta hapa au umekosea ofisi au tu sijakuelewa? Unajua kilichokuleta kweli? Maskini ya Mungu, kavaa vizuri la maswali anauliza. Sasa kwani kilichonileta hapa si ni miguu? Yaani ni swali ambalo anachekechea anakujibu. Nimeletwa na miguu. Sasa mzee wangu, hiyo unaoleta wewe hapa sasa ni vurugu. Kwa sababu kwa jinsi ninavyokuona inaonekana ni mzee ambaye kama umerukwa akili, yani umevurugwa, una gubu, yani sikuelewi. Yani ni vitu ambavyo unanichanganya, yani sijajua, yani huenda ukawa ulichokijia hapa labda hukijui au labda haujui huko hapa kwa nini. Sasa kijana umeanza kunichokonoa sasa. Nilikuwa mstaarabu tu lakini umeanza kunichokonoa sasa. Mimi nimerukwa akili mimi. Tukipangwa mimi na baba yako, nani ataonekana amerukwa akili? Sasa mzee, mbona kama unanichanganya? Ukipangwa wewe na babangu, sasa babangu anahusika nini hapa? Mbona maongezi tunayoongea hapa hayamhusishi baba wala nini? Usijizime data kijana, umenielewa vizuri tu. Sema tu kiburi chako na kukaza kwako kwa fuvu tuko. Hivi wewe mzee, nilisahau kukuuliza, hivi unatokea wapi kwanza? Sababu inaweza kuwa chanzo sikujua kwanza nini. Unatokea wapi kwanza?